Unajua shamba ambaye ilikuwa chini ya local government ilikuwa town clerk kwa ba anashindwa kulipa bill, anaita mfanyabiashara mmoja, anamwandikia barua ya allotment, anapewa shilingi 20,000, alafu anaenda pale anamkatia shamba hapo. Mpaka saa hii ukiona wale ambao wanasimamia kaunti hapa, mpaka uangalie kama kuna barua ambao wameallocate mtu shamba ambaye ilikuwa ya soko, hiyo barua ikuwe cancel, shamba irudi kwa wamama wafanye biashara hawa, waendelee kufanya biashara hao. Wale wa kwenda kufanya anasa kwa lodging waende Great Lodge ama waende huko Webuye. Hiyo ni soko ya kufanyia bidhaa ya kuuza kwa watu wangu wa hapa wa Kimilili. Jambo ya mwisho, naibu rais, na hii nitasema, hawa watu wangu wa Kimilili wanakupenda sana, na mimi nakuhakikishia hapa Kimilili utapata kura zaidi ya 100% kwa sababu tutakuwa tukienda kupiga kura, ukiona ule anasimamia kura hapo ni mkumbafu, unasema upige mbili, akisema piga mbili, unapiga mbili, unakwenda nyumbani. Na tutalinda kura yako kabisa mpaka ukuwe rais wa tano wa nchi ya Kenya. Na hawa watu wa Kimilili, kuna siku yule baba yao ya samaki alikuja hapa Kimilili, na hawa wananchi wakakuwa hapo majimbo. Ngoja kwanza, mimi niko kama unajua huyu ananikumbusha mimi network yangu iko mbali, ananiambia nimesahau Moses Kuria ni party leader, ni party leader wa chama cha kazi. Sasa Moses Kuria ndiye atakaribisha speaker ya National Assembly, speaker ya National Assembly akaribishe Lusaka. Kuria yako juu yangu. Zamani tulikuwa tunakunywa na yeye pombe, lakini vile alikuwa party leader akaenda cheo wengine, siku hizi simtafute simuoni. Kwa hivyo protocol inaenda namna hiyo. Nikimaliza kuongea nitakaribisha Moses Kuria azungumuze, sababu unajua yeye ni viwango ile ya party leader. So yule ambaye nilikuwa nasema hivi, yule mzee ya kuzimia alikuja hapa Kimilili akahutubia watu wa Kimilili hapa, na watu wa Kimilili wakaniita, wakanipigia simu, wakaniambia, mheshimiwa, iko mganga hapa ameleta mashetani hapa, kuja tuondoe hiyo mashetani. Mimi nikatoka mahali nilikuwa nimeketi, wakanibeba kwa mabega, tukakuja tukafanya ritual, tukaondoa ile mashetani ya mtu ya kuzimia. Na siku hiyo watu yote wafuasi ya mtu ya kuzimia wote walihama, wako kwa Kenya Kwanza, wako nyuma ya William Samoei Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.